إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. إخوة الإيمان، baada ya kumhimidi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, tuko kwenye mwaka wa 1437 ikiwa leo ni tarehe 10 Muharram, tukiwa katika miongoni mwa saumu za sunna inayojulikana kama saumu Ashura. Ubora wake umezungumzwa na fadhila zake. Nitagusia tu katika khutba ya pili baada ya jalsatil istiraha masala yanayofungamana na somo kama hii. Kwenye khutba yangu ya leo, Ibn Mas'ud asema hivi: inna Allaha nadhara fi qulubi al-ibadi, hakika Mwenyezi Mungu alitazama katika nyoyo za waja wake. Fawajada qalba Muhammad, akakuta moyo wa Mtume Muhammad khaira qulubil ibadi, ndiyo moyo bora kuliko mioyo yote ya wanadamu. Thumma nadhara, kisha Mwenyezi Mungu akatizama tena, fi qulubil ibadi ba'da qalbi Muhammad, akatizama tena katika nyoyo za wanadamu wote baada ya kutoa moyo wa Mtume Muhammad. Fawajada quluba ashabihi khaira qulubil ibadi, akakuta kwamba nyoyo za masahaba wake Mtume Muhammad ndio nyoyo bora kuliko nyoyo nyingine. Faja'alahum wuzaraa linabiyihi, akawafanya sahaba wake kwamba ni wasaidizi wake na ni marafiki zake. Alipomchagua Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni kwa kuwa alimtizama na yeye ni mjuzi zaidi kumjua, akaona huyu astahiki kuwa nabii na kuwa rasul, ndio maana akamtumiliza ila nasi kafa, na akampamba kwa kila aina ya tabia, mpaka mwisho akamsifu kwa kusema wa innaka la ala khuluqin adhim, hakika wewe Mtume Muhammad una tabia kubwa sana na tabia njema za kusifika kuliko yoyote mwenye tabia kama hizo. Sasa katika khutba yangu nataka kuzungumza tu min akhlaqi ar-rasuli sallallahu alayhi wasallam, miongoni mwa tabia za Mtume sallallahu alayhi wasallam. Katika tabia zote alizokuwa nazo, nikachagua tabia inayosifika kama ama inayojulikana kama al-afu. Ni nini maana ya al-afu, ikhwata al-iman? Ibn al-Athir atutafsiria neno al-afu kusema huwa tajawuzu ani dhambi, ni mtu kusamehe madhambi, wa tarku al-iqabi alayhi, na akaacha kuadhibu kwa yale ambayo amefanyiwa, pamoja na kwamba anao uwezo wa kulipiza ama anao uwezo wa kufanya juu chini ili haki yake irudi, lakini akaliacha pia hilo. Wa asluhu, Ibn al-Athir asema asli ya neno ya al-afu, asema almahu wat-tamsu, ni kufuta yale yote uliofanyiwa na kusahau kabisa. Ndio maana ya neno al-afu. Twachukua mafunzo gani ama twapata Dalili gani na ushahidi gani katika maneno aliyoyazungumza Ibnul Athir? Hapa nitawapeleka katika kisa cha Yusuf alayhi salam. Yusuf alayhi salam alifanyiwa ya kufanyiwa, baada dhalika akasamehe, kisha akaonesha kilele cha mtu kusamehe ni kuacha kutajataja yale uliofanyiwa baada ya kwamba wewe ushafanyeje, ushasamehe. Alipokuwa ashapata ufalme, ndugu zake wamekuja na babake na mamake, aliomba dua kumwambia Mwenyezi Mungu, ya Rabbi, nakushukuru kwa kule kunitoa mimi jela. Sasa suala liko kwenye kutolewa Yusuf jela na Yusuf kutolewa katika kisima, ayuhuma a'dham, lipi ambalo nzito zaidi? Bila shaka la kutolewa kwenye kisima ni kubwa zaidi kuliko kutolewa jela, kwa sababu jela ingawa mbovu, lakini hukosi chakula kibichi, hukosi maji na hukosi mengine, japo kuwa kuna nini, kuna dhiki, lakini kisimani hakuna lolote. Sasa suala, kwa nini Yusuf amshukuru Mungu kutolewa kwenye jela, asimshukuru Mungu kutolewa katika kisima ambalo la kisima ni kubwa kuliko jela? Wanazuoni wasema lam yadhkur qissata aljubbi takarruman minhu, Yusuf hakutaja lile jambo la kisima kwa sababu ya ukarimu uliotoka kwake, na akachelea niketemka ya kisima baada nshasamehe, ndugu zangu wataona bado mimi nalo katika moyo wangu kwamba wao walinifanyeje, walinitia kwenye kisima. Akalizuia pamoja ni kubwa zaidi, akamshukuru Mungu kutolewa jela, akanyamaza la kisima, hata kitu ndugu zake wakumbuke. Ndio asli ya neno alafu, ukifanyiwa lolote lazima usamehe, na baada ya kusamehe ufute katika moyo, ndivyo itakiwavyo. Qala Aidul Qarni, faman afa an madhlamatin, yoyote ambaye atamsamehe mtu aliyemdhulumu, aurathahu Allahu izzan fi dunya wal akhirah, Mwenyezi Mungu atampatia yeye ezi katika dunia na kesho akhira. Na tutatizama kupitia kwa ahadithi na aya na mifano ya wema waliotutangulia waliofanyiwa na misimamo yao ilikuwa namna gani. Ikhwatal iman, qad raghaba Allahu fi kitabihi, hakika Mwenyezi Mungu amehimiza na kusisitiza katika kitabu chake, fil afwi anin nasi, watu kusamehe watu, wasabri ala adhahum, na kusubiri kuvumilia maudhi yao. Katika aya ya 40 suratu Shura, Mungu akasema faman afa wa aslaha, yoyote ambaye atasamehe kisha akafanya sulhu, fa ajruhu ala man, fa ajruhu ala Allah, malipo yake kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kisha Mungu katika 43 akasema tena wala man sabara wa ghafara, yoyote ambaye atasubiri kwa yale aliyofanyiwa, thumma ghafara, akasamehe, inna dhalika, hakika hilo lipi la kusubiri, thumma ba'da dhalika, kusamehe. Mungu asema la min azmi al-umur, ni jambo ambalo watakiwa mtu aazimie kulifanya. Katika Ali Imran 434 akasema walkadhimina alghaidha, watu wema ndugu zangu katika iman na watu wa peponi. Sifa za watu wa peponi, alkadhimina alghaidha ni wale ambao waziwia hasira zao, walafina anin nasi, wakasamehe watu, wallahu yuhibbul muhsinin, na Mwenyezi Mungu awapenda wenye kufanya wema. Hizi ni aya tofauti tofauti katika Qur'ani tukufu. Ama Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, suila sallallahu alayhi wasallam, ya Rasulullah, sikiliza, Mtume aulizwa, ayu nasi afdal, watu gani ambao ni bora? Ayu nasu afdal, watu gani ambao ni bora ya Rasulullah? Qala, Mtume akasema kullu mahmumil qalbi saduqul lisan. Akajibu hivyo Mtume, kila ambaye ana sifa ya mahmumul qalbi saduqul lisani, huyu ndiye mbora wa watu wote. Qalu sahabatu rasulillahi, wakauliza saduqul lisani naarifuhu, mtu ambaye ni mkweli azungumza ukweli, huyu twamjua, hana shaka.
Fama mahmumul qalbi, huyu ambaye ni mahmumul qalbi yupi naye? Simama hapa, narudisha katika khutba zangu za zilizopita kwamba kitu hukuelewa uliza. Haya sisi tuyakariri, lakini tabu hatuyafuati. Kivipi? Sasa hapa Mtume asema watu bora kuliko watu wote ni mtu ambaye azungumza ukweli na ambaye ni mahmumul qalbi. So, maswahaba hawakuelewa. Kwa kuwa hawakuelewa, hawakuketi nalo kama kina sisi, kama sisi tunavyofanya, tukatoka nje tukazungumza. La, pale pale umesema mahmumul qalbi na saduqul lisani, huyu wa kwanza naarifuhu, wa pili yupi hatumjui. Mtume akawaelezea. Ndio Imamu Ali akasema la yastahi linsanu bima la ya'lamu an yaqula la a'lam, mtu haoni haya kwa kitu ambacho hakijui kusema mimi sifanyeje, mimi sikijui. Sema sijui, ndugu zangu, ujulishwe. Sema sifahamu, ufanyeje? Ufahamishwe. Mtume aliposema mtu bora ni saduqul lisani mahmumul qalbi, akaulizwa ma mahmumul qalbi, qala, akasema huwa taqiyu naqi, ni yule ambaye mcha Mungu, roho yake safi, la ithma fihi wala baghya, hadhulumu watu, wala ghil, hana chuki, wala hasad, wala hana hasad. Hadithi amepokea Ibn Majah, Albani akaisahihisha katika Sahihu Ibn Majah. Kwa hiyo mtu ambaye ni bora ni yule ambaye ni mcha Mungu, roho safi, hana michuki ambayo haina mpango na wala si hasidi. Tayib, wa inda Muslim min hadithi Abi Huraira, Mtume asema wama zada Allahu abdan biafwin illa izza, Mwenyezi Mungu hamzidishii mja wake kupitia kutoa msamaha isipokuwa humzidishia cheo. Wama tawadha ahadun lillahi illa rafa'a, hakuna hata mtu mmoja atakuwa mnyenyekevu kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala isipokuwa Mwenyezi Mungu humuinua daraja. Na pengine yeye hajui, maskini aona mambo ya mwendea, watu wamemwelekea yeye, watu wamsikiza atakalo, kumbe siri yeye ni mtu mutawadhi kwa Mola wake. Ikhwatal iman, hizi ni hadithi mbili ambazo zimesihi, hazina shaka, zitatupa sisi picture wazi kuonesha umuhimu wa mtu kutoa msamaha kwa yale ambayo amefanyiwa. Kifungu cha pili ni hadithi mbili za tuonyesha sisi uwema waliotangulia na namna gani walivyokuwa, jambo lao lolote wamtizama Mtume Muhammad, kioo chao, watakalofanya, watakufanya jambo wakikaa, twafanya hivi, Qur'ani yasema nini, Mtume yasema nini, ndio maana wakafaulu. Sasa hapa nitawapa mfano katika hadithi ya Mistah. Mistah ni mmoja katika mafakiri, ana ukuruba na Abu Bakar radhiallahu anhu. Huyu Mistah alichangia katika kueneza kwamba Aisha amefanyeje, amezini. Abu Bakar aliposikia hayo, qala, akasema hivi, wallahi, sikiliza, wallahi na apa kwa Mwenyezi Mungu, la anfiqu ala Mistahi shay'an, simpi tena Mistah chochote abadan kabisa. Kwa nini? Baada alladhi qala li Aisha, kutokamana na maneno yake aliyoyasema kuhusu Aisha. Kwa hiyo kuanzia leo sinyoshi tena mkono wangu kumpa nini? Kumpa kitu. Fa anzala Allahu qawlahu, hapo hapo aya zikateremka, wala ya'tali ulul fadli minkum wasaa, wasiape wale wenye kufanya fadhla na wenye wasaa miongoni mwenu, ayutu ulil qurba, wakasema sisi hatuwapi tena wale ambao tunakaraba nao, walmasakina, wala hatuwapi tena maskini, walmuhajirina fi sabilillahi, waliogura katika njia ya Mwenyezi Mungu, hawa hatuwapi tena kitu. Kwa nini? Kwa sababu amechangia katika kuchefuliwa jina la mtoto wangu, bali kubwa zaidi amechangia katika kukichefua kitanda cha Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lidhalika simpi tena Mistah chochote.
Sasa Mwenyezi Mungu ateremsha aya kumweka Abubakar sawa, ya kwamba haifai kuwapa kwa wale ambao ni wenye fadhila, ambaye ni Abubakar radhiallahu anhu, kusema siwapi tena watu ambao ni maskini kwa sababu ya makosa walioyafanya. Waliyafu waliyasfahu, Mungu asema sameheni, waliyasfahu, na mfute katika roho zenu. Ala tuhibuna an yaghfira Allahu lakum, hamutaki kusamehewa na Mwenyezi Mungu? Wallahu ghafurur rahim, na Mwenyezi Mungu ni mwingi wa kusamehe. Aya ikakoma hapo. Sikiliza wema, wakisikia oda imetoka juu na oda imetoka kwa Mtume, hakuna kila wakala, hakuna itakuwaje. Kuna masala itakuwaje madamu Mungu amesema na Mtume amefanyeje? Amesema. Aliposikia wala ya'tali mpaka mwisho, ala tuhibbuna an yaghfira Allahu lakum, Abubakar asema bala. Kwa nini? Wallahi na apa kwa Mwenyezi Mungu, ana uhibbu an yaghfira Allahu li, mimi napenda Mwenyezi Mungu anisamehe. Kwa hiyo la kufanya, Abubakar akarudi nyuma, akaendelea vile vile kumpa Mistah pamoja na machafu yote aliyoyaeneza kuhusu Mtume na mtoto wake Abubakar ambaye ni Aisha radhiallahu anhu. Hii ni hadithi ya kwanza. Wa fi sahihaini min hadithi Aba Dharri, siku moja maswahaba radhiallahu anhum wameketi wazungumza masala ya aljihad fi sabilillahi, wapanga namna gani tutakutana na kafiri tumalizane naye. Kwa pangwa ramani ya aljihad, watu waenda katika maaraka. Miongoni mwa hicho kikao pana wale makomanda wa kisawasawa akiongozwa na Khalid ibn al-Walid. Khalid ajulikana, akiambiwa nenda pahali fulani kalete ukombozi, harudi bila ya ukombozi. Sasa Khalid alikuwa katika kikao cha kupanga namna gani tutakwenda kupigana jihad na kufar. Akawemo vile vile Aba Dharri, vile vile akawemo Bilal bin Rabah. Watu wangapi hao? Watatu. Katika kuzungumzwa, Bilal akatoa ushauri, fatakallama Bilal, kama kuelezea, mimi naona tushikamane na njia kadhaa, kwa sababu adui akija tutambamana naye kadhaa. Alikuwa atoa ushauri Bilal. Alipozungumza Aba Dharri akamwambia, yabna sauda, ewe kijana keusi, ewe kijana cha mtoto mweusi, kitu kama hivyo. Aliposema hivyo Bilal akasema, wallahi la arfa'annaka ila rasulillahi, nitamwelezea mtume ule wazungumza kuhusu mimi. Bilal akainuka moja kwa moja aenda kwa nani? Aenda kwa mtume sallallahu alayhi wasallam. Alipofika akamwelezea Bilal amesema kadhaa kadhaa kunihusu mimi. Fahmarra wajhuhu sallallahu alayhi wasallam, uso wa mtume ukageuka ukawa mwekundu, ikhwatal iman, kwa sababu hakuna ubaguzi katika dini, hakuna masala huyu mweusi huyu mweupe, kalla, watu wote ni sawa. Inna akramakum indallahi atqakum. Sasa mtume likamuudhi kweli kweli, kwa nini Bilal, kwa nini Aba Dharri kusema Bilal ni ibn Sauda? Fastadaa Aba Dharri, akaagiza aitwe Abu Dharri. Alipokuja akamwambia Aba Dharri, aayartahu bi ummihi, wewe wamtia Bilal, wamtia mamake Bilali aibu kwamba yeye ni mweusi. Innaka mru'un fika jahiliya. Sikiliza, huu ni mtume amwambia sahaba wake, wewe wamtia aibu mamake Bilal. Ama kweli Aba Dharri, innaka mru'un fika jahiliya, wewe mpaka sasa una mambo ya kijahilia, kwa sababu zamani ndio watu walikuwa wakitofautiana na mtu akijionea ni bora kwa sababu ya kabila. Sasa mtume anamwambia Aba Dharri, wewe ni mtu mpaka sasa una ujahilia. Aliposema hivyo Bilal, Aba Dharri akamwambia Mtume, aala kibari sinni wa shaibati, uzee nilionao na nyele nyeupe hizi. Mtume akamwambia naam kabisa, innaka mruun fika jahiliya, amregele lile lile, wewe mpaka sasa una mambo ya kijahilia Aba Dharri.
Abu Dharr alipoona Mtume amekasirika, qala, akasema wallahi, na apa kwa Mwenyezi Mungu, la ansafanna Bilala min nafsi, nitamuomba Bilali msamaha kwa nafsi yangu mimi mwenyewe. Akatoka moja kwa moja mpaka kwa Bilal. Baada dhalika akaweka kichwa chake chini na kumwambia Bilal, kanyaga kichwa changu kwa nyayo zako, na sitoinua kichwa leo mpaka unikanyage kwa miguu yako. Bilal hapo hapo akamuinua, fataanaqa, wakakumbatiana, watasafaha, wakasameheana. Kwa nini wasisamehe? Kwa nini Bilal asikubali msamaha na yeye atakharaj katika madrasa ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yule ambaye alifanyiwa ya kufanyiwa Maka, si mageni katika kukumbushana. Lakini aliporudi sasa amepata nguvu na Waislamu jeshi la kisawa sawa na kila kitu kinachohitajika. Walipoingia Maka na kuambiwa inna fatahna laka fathan mubina, kulitoka matangazo matatu: atakayeingia msikitini fahuwa amin. Kwa sababu mmetunyanyasa, mkatuonea, mkatuua, mambo badilika. Usisikie ukaambiwa ustadhi, watu na wafanye watakavyo, watu wafanye watakavyo, lakini iko siku upepo utabadilika. Sasa angalia hapa walipoambiwa atakayeingia msikitini fahuwa amin, atakayeingia nyumba ya Abu Sufyan fahuwa amin, atakayejifungia ndani nyumbani kwake vile vile atapata amani. Ambaye ataleta vurugu vurugu hapa na kutoka kujiona kwamba yeye ni shujaa atapata tabu, asilaumu isipokuwa nafsi yake, kwa sababu jeshi hata haliangaliliki. Jamaa wakazuia vile vile. Mtume akawakusanya wote wale, na watu wakiangalia leo atapata tabu kila aliyemchokoza Muhammad na kile aliyemdhuru Muhammad leo atapata tabu. Lakini kumbe ikawa ni kinyume. Walipokuja wakaulizwa, mwadhania mimi nitawafanyeje nyinyi? Wakasemaje? Akhun karimun ibnu akhin karim. Wakaanza kunyenyekea. Mtume akamwambia idhhabu, nendeni, fa antum tulaqa, muko huru na mshasamehewa. Sasa Bilal alilishuhudia hili na akapima alionifanyia Abu Dharri na aliyefanyiwa mtume wangu Muhammad, kisha Muhammad kutoa msamaha, mimi nastahiki vile vile mfanyeje? Mtoe msamaha. Bilali akamsamehe Aba Dharri. Ikhwatal iman, lazima watu wasameheane, kwa sababu hujui ni kipi kitakachokuingiza peponi, hujui ni kipi. Rawa Ahmad fi musnadihi, Imamu Ahmad katika musnadi yake asema anna nabiyya sallallahu alayhi wasallam kana jalisan fi masjidihi, Mtume siku moja ameketi msikitini pamoja na masahaba, faqala lahum, akasema kuambia wao, yadkhulu alaykum alana rajulun min ahli aljanna, muda mchache kutaingia mtu katika watu wa peponi. Aliposema hivyo maswahaba wakakaa tayari. Mara ghafla fatalaa rajulun, akatokezea mtu, yakturu maa alwudhui min lihiyatihi, ndevu zake zatoka maji, kwa maana atoka kutawadha haja kuswali. Fasalla rakaataini, akaswali rakaa mbili, thumma jalasa, kisha akakaa. Falamma ata alyawmu thani, siku ya pili akaja tena yule mtu. Mtume akasema kama alivyosema jana kwamba sasa hivi kutaingia mtu katika watu wa peponi. Akaingia yule yule jamaa vile vile mpaka siku ya tatu. Fatabiahu Ibnu Amru. Ibnu Amru alipoona vile siku tatu kumebashiriwa mtu pepo na ameingia ni fulani, Ibnu Amru akaona haiwezekani, lazima nijue kuna nini. Fabata indahu, akamfuata mpaka kwake, akamuomba ili alale naye. Lengo liyara siyamahu wa qiyama, ili apate kuona saumu za yule jamaa na visimamo vyake vya usiku. Simama hapa mabarobaro wenzangu, chukua nukta hii na ufanye mfaida. Faida iliyoko hapa ni kwamba mtu huiga mema. Wajua hizi hadithi ukizisoma lazima uzipulike, uziangalie.
Ukizitazama vizuri utakuta pana mafunzo mengi sana. Sasa hapa kusema nataka kuenda kulala kwake nione afanya ibada gani huyu, lengo nini? Hapa tupata mafunzo, mtu huiga mema, mabarobaro wenzangu, si kuiga maovu. Sisi tuiga maovu. Umuone mtu amenyoa kitu kimekuwa kama cha kuku, amenyoa chini mbikisha katikati hapa, ukimwona cheki design ile, ajabu, wazimu bwana ile. Wazimu kweli, ndio maana akanyoa vile, kwa sababu mwenye akili timamu hanyoi vile. Sasa ukisema kwamba wazimu ajab, sahihi, mtu huiga mema. Huyu amesikia fulani min ahli aljanna, ataka kujua kwa nini amekuwa wa peponi na mimi mfanyeje niwe wa peponi. Ndio lengo la kuletwa hapa. Lakini sisi lengo ni kunyoa na kuvaa misuruali pipe, sijui mifereji, ili ukipita uambiwe umeona handsome boy yule, basi una raha, kwa sababu wale mafatati njiani wamekusifu wewe ni handsome boy. Hatukuletwa hapa kufanya uhandsome. Uhandsome ndio lengo la kuletwa duniani. Lakini kwa nini tumepotea na barabara sawa? Sasa sikiliza Ibn Amr aenda kulala, ataka kujua amefanya yapi huyo. Alipokwenda falam yajid min dhalika shay'an, hakupata chochote katika yale ambayo alikuwa yuayadhania. Chukua faida nyingine hapa. Faida itakiwayo hapa ni kwamba mtu huingia peponi kwa sababu yoyote haijuae nani? Haijuae Mungu. Sababu yoyote, japokuwa pana tofauti. Pana nini? Tofauti katika kuingia peponi. Kuna wenye kuingia peponi ikawa ni tofauti na wengine. Kwa mfano, Mungu asema ulaika alladhina an'ama Allahu alaihim minan nabiyina wasiddiqina washuhada wasalihina. Hii ni ile stage manabii, watu wema waliokufa katika jihad. Hii ni ile stage ya kwanza, number 1, Jannatul Firdausi nuzula. Kisha kuna na wengine pia watafanyeje? Wataingia. Lakini shika kwamba mtu huingia peponi kwa sababu yoyote katika sababu za peponi azijuae nani? Azijuae Mwenyezi Mungu. Dalili ni hii hadithi. Huyu kwenye fikra yake yaona labda ameingia peponi kwa sababu aswali tahajjud na yuwafunga sana. Kwenye kuchunguza akaona hakuna lolote katika yale. Ikabidi amuulize, akamwambia kwa nini umebashiriwa pepo na sijaona lolote kubwa? Faqala, ilikuwa ni mtu wa ibada, afanya ibada zake kama kawaida. Huyu bwana akamwambia inni abitu, siri iliyoko ni kwamba mimi ninapolala, mimi nikilala, mimi nalala, walaysa fi qalbi ghillin li ahadin min almuslimin, mimi ninapolala huwa sina chuki na muislamu yoyote, ndilo mfanyalo mimi peke yake. Sasa umeona, aswali, asoma Qur'ani, atoa zaka, hayo hayakumuingiza, ikawa si sababu yeye kuingia peponi. Sababu akilala hana chuki na Muislamu, ambalo sisi tuliona ndogo, lakini nini ni kubwa. Kufunga khutba, Ibn Sirin kana idha aqbala ila firashihi, alipokuwa ataka kulala, nafadhahu, afutafuta, kwa maana akukuta kitanda. Thumma qaraa, kisha asoma suratul Ikhlas wal muawadhat thalatha, asoma na muawadhataini mara ngapi? Mara tatu. Thumma qala, kisha asema haya. Si ashafika katika kitanda, ashatandika vizuri, ataka kulala, asema haya: Allahumma, e Mola wangu, ighfir liman shatamani wa liman dhalamani, msamehe kila aliyenitukana na umsamehe kila aliyenidhulumu. Thumma yanamu rahimahullah, kisha ndipo ambapo yalala. Zungusha kwenye 2015, wasemaje? Ukifika usiku pengine una ugomvi na Muislamu, huwa maapizo. Siku ya leo imekuwa mbovu sana kwa sababu nimekutana na kisirani mmoja, Mungu tamlani, Mungu waporomosha madua na maapizo chungu nzima, ambapo waambiwa hapa ukilala muombe Mungu na iwe ndua yako yatoka kwenye roho kwamba e Mola wangu msamehe aliyenitukana na umsamehe aliyefanyeje, aliyenidhulumu. Akhiran, Baada ya kujua haya, ikhwatal iman, lazima tutahammal makosa ya wengine na tuzingatie kwamba hayo yatakuwa katika mema siku ya Kiyama, na tujue kwamba ni cheo Mwenyezi Mungu atuinua baada ya kwamba tumefanyiwa maovu na sisi tukatangaza misamaha. Lidhalika tusameheane fi dunya wal akhirah, na Mwenyezi Mungu atupe thabati katika dini. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum wa lisairil mu'minina wal mu'minat fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alhamdulillahi rabbil alamin wa ashhadu an la ilaha illa Allah waliyus salihin wa ashhadu anna Muhammadan abduhu khairul khalqi ajma'in. Kunu ibadallahi ikhwanan wa'tasimu bihablillahi jami'an wa la tafarraqu wa'lamu anna Allaha yunadi ibadahu almu'minina fayaqul ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha haqqa tuqatihi wa la tamutunna illa wa antum muslimun wa yaqul inna Allaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu 'alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidun Majid. Ikhwata al-iman, leo ni Ashura. Pengine pana mushkil kwa baadhi ya kwamba pana hadithi imekataza kufunga Ijumaa na Jumamosi. Kuna hadithi imekataza mtu kufunga Ijumaa na Jumamosi. Kuna baadhi ya wanazuoni wameidhoofisha kama Ibn Taymiyyah na Ibn Hajar na Baihaqi na wengineo, wasema hadithi ni dhaifu, mtu hufunga siku yoyote. Wengine wakaisahihisha, ambapo mmoja ni Muhammad Nasiruddin Al-Albani asema hadithi ni sahihi, haifai kufunga Jumamosi na Ijumaa. Wengine wakafanya sherhe katika kuielezea, wakasema nahi iliyokuja, katazo ilipokuja katika kufunga Ijumaa na Jumamosi ni katazo ala al-infirad. Infirad ni kufunga Ijumaa peke yake, tena sio kwamba imesadifu miongoni mwa sunna kama leo imekuja Ashura imeangukia ni Ijumaa. Hata kama ni Ijumaa peke yake haingii katika katazo, kwa sababu sisi hatukutiania kufunga Ijumaa, tumetiania tufunga nini? Ashura, na Ashura imeanguka ni Ijumaa. Katazo liko kwenye siku za kawaida tu, wewe mwenyewe ukasema mimi nitafunga Ijumaa, kisha baada ya kufunga Ijumaa usifunge tena, hapa ndipo katazo. Ama ukasema nitafunga Jumamosi peke yake, baada ya Jumamosi usifunge tena, hili ndilo katazo. Lidhalika hapana mushkili, leo ni Ashura, tunamwomba Mwenyezi Mungu atakabali saumu yetu. La pili, Uislamu wetu, hebu hapa tafadhali msielewe makosa. Uislamu wetu haukukataza kumsaidia mtu kabisa. Tumeambiwa watu wasaidiane, wallahu fi auni al-abdi ma dama al-abdu fi auni akhihi. Mtu atakiwa amsaidie mwenzake, kwa sababu hii dunia huzunguka, fa yaumun laka wa yaumun alaika. Leo itakuwa kwa mwenzako, siku nyingine ni kwako dhiki. Lakini pana urongo. Hii ndio tabu ya Waislamu. Hii ndio tabu kubwa yetu sisi Waislamu, tuna urongo. Lidhalika, madamu tuna urongo, wenye msikiti huu pamoja na imamu hakuruhusiwi hapa kuomba. Msikiti huu hakuruhusiwi kuomba, na mmenyamaza siku nyingi, jamaa usimama tu hapa akazungumza mikimya, na alikuwa anangoja ile siku ya leo niwaelezee kwamba hapa hakuruhusiwi. Lidhalika, mtu akiambiwa keti, usione vibaya kwamba mwenzetu ana shida bwana. Hakuna shida, ni urongo Sheikh. Na nikisema ni urongo, pana ushahidi, orodha ya visa. Miongoni mwa visa misikiti mingine, visa vingine ni hapa hapa. Kisa kimoja cha msikiti mmoja na mwingine nitoe hapa hapa tufunge khutba. Kulisimama mmoja katika msikiti fulani, akatoa nguo akafungua hapa, tizameni hali yangu Waislamu, ati amemea nyama ya muuma, ataka kwenda kufanya operation. Akasikitika, akalia, kafikiri amefiliwa Sheikh. Watu wakamchangia 40,000 Sheikh.
Lakini angalia, kwa kuwa urongo ni urongo siku zote, alipopewa akajisahau, akapokea kwa mkono huu wa nyama huu, hata si akuteka mkono huu wa nyama huu. Alipopokea nyama ikaanguka, kumbe ni nyama ya mbuzi ameiweka, hana nyama ntana wala usiku. Kwa hiyo ina maana ilikuwa ienda na pesa za watu 40,000. Sasa visa hivi vikitokea, hakuna masala kuoneana huruma. Huruma ni watu wa kweli, nina shida kadhaa wa kadhaa, tutakuchangia uende ukatatue shida zako. Mmoja alikuja hapa, hiyo nilishuhudia mwenyewe hapa dhuhuri, na baadhi ya wazee walijua hilo. Hapa alikuja jamaa mmoja ajifanya bubu, wa, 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 wa. Unani la ilaha illallah, wa, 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 wa. Nini atakuzungumza na Waislamu? Haya, utazungumza vipi wewe mbubu? Asema atazungumza kwa mikono. Haya, amekuja na begi kubwa kushinda kimo chake, ametoa kanzu ndani imekatika katika, afanya hivi na mikono, manake amepigwa feri. Kwa ufupi, yani kutoka feri hakuna misikiti mpaka hapa Kuba. Ametoka feri, amepigwa na majambazi, atakusaidiwa. Tukashika sote kwamba huyu amepigwa kweli, tukamwambia ha baba, keti pale utapata. Akaketi, lakini urongo siku zote hauketi. Alipokaa pale watu wakampa pesa karibu 2000. Kuna mmoja tu hapa katika mabarabara akasema, Imam, ule si bubu ule. Kaambia maskini amezungumza watoto, ambia hapana, si bubu bwana, ngoja nikuoneshe mimi. Alikwenda watu ambao hicho kisa kuna watu walishuhudia hapa na wako kwenye Ijumaa leo. Alikwenda akatoa, akamwambia sina change, una shilingi 1000. Akajisahau, asema nayo. Sasa wewe umetangaza mbubu hapa na vishindo, zungumza na mikono. Alipoona sasa amefedheheka, akageuza, asema la, si bubu, sauti haitoka. Hapana, wewe umesema mbubu. Kwa lidhalika, urongo mwingi ndugu zangu katika imani. Hatukatai kusaidiana, kusaidiana kuko, lakini watu wasimama hapa wakazungumza porojo nyingi. Na mwingine alfajiri hapa alisimama, kuna mzee wangu mmoja akaa karibu na msikiti wa Kuba, nadhani pia amehudhuria hapa, yuko hapa hapa. Kule amesema ana matatizo ya chakula, huku asema ana mtoto hospitali, haangalia balaa. Sasa hakuna ukweli. Lidhalika msikiti huu hakuruhusiwi kuomba, na kuanzia leo mtu akisimama tutamketisha. Kwa hiyo nawaaga kabisa, akiketishwa musione vibaya kwamba tumemketisha na mtu ana nini, ana matatizo. Allahumma izza al-islama wal muslimin wa adhilla ash-shirka wal mushrikin wansur juyush al-muslimin wa dammir a'da'aka a'da'a ad-din ya rabbal alamin. Allahumma a'izza al-islama wal muslimin وأذل الشرك والمشركين وانصر جيوش المسلمين وانصر جيوش المسلمين يا رب العالمين. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. اذكروا الله يذكركم واشكروه على نعمه يزيدكم ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون. وأقم الصلاة.